I'm very happy.
Baada ya kumtambulisha kocha mpya siku ya jana, leo Azam wanaendelea kutikisa anga za kimichezo kwa kutambulisha jezi zao mpya kwa msimu wa 25-26. Hapa kocha wao mpya alikuwa akichapa sign na wanataka kufanya usajili mkubwa zaidi na zaidi. Kama hufahamu, huyu kocha wao mpya anaitwa Ibenge na ni kocha mwenye historia ndefu na nzuri na kali sana. Nitakuja nikuletea hapa profile yake uifahamu na vitu kama hivyo, lakini nataka nikuonyeshe jezi ambazo Azam wamezitengeneza na zitakuwa tayari kwa ajili ya msimu wa 25-26. Jezi imenyoka, haina kipengele. Kipengele uje nacho wewe tajiri. Na hii jezi itakuwa ni ya nyumbani, na moja kati ya jezi ambayo imesifiwa ni hii hapo unaiona, ambayo ni nyeusi lakini ina asili kama ya punda milia. Ngoja nikuonyeshe kwa ukaribu kabisa. Kuna hii nyeupe ambayo kwa sasa hivi wameongeza ubunifu wa kuiwekea mistari kama ya punda milia kama unavyoiona. Japo wametumia kama rangi ya kijivu hivi, lakini kuna hii ya blue ambayo wameweka mistari ya blue bahari, blue iliyokolea na stuff like that, lakini pia na gold kama kawaida. Hii itakuwa away kit. Hii nyeupe ni home kit. Hii nyeusi, I mean hii ya blue itakuwa away kit, lakini kuna hii hapa ambayo ndo Bubble Eye na wengi wanaipenda sana sana na wengi wanaizungumzia kwamba hii itauza, hii tutavaa hata kama sio Azam na nini. Kwa hiyo kuna hii nyeusi ambayo ina mistari ambayo ina asili kama ya punda milia, gold ipo imenoga ile mbaya. Yeah, sasa nataka nikuonyesha watu wakiwa wamezivaa kama unavyoona wamependeza kinoma noma. Kwa hiyo Azam wameanza kuachia jezi zao tayari. Nikiwa na hamu zaidi kuona jezi za Simba ambao wana mzabuni mpya ambaye amesema wanazitolea huko Italia. Nataka kuziona zaidi hizo jezi zitakuwa vipi. Azam hao hapo nawapa asilimia ngapi kwa uzi wao huu mpya? Tukutane hapo kwenye comments.